Mama, hii juisi nilinunua jana ili uje kunywa daku. Naona nimeisahau.
Ulijuaje mwanangu? Make nilikuwa na kiu hatari.
Haya, niko zangu ndani.
Haya.
Hilo jua la uko nje mama. Hadi nakuonea wivu ulobaki ndani. Mbona kama uko sawa?
Hamna mwanangu, niko sawa tu.
Haya, mimi niko ndani.
Haya sawa. Ina maana watoto wamefikia hatua kuniwekea mimi sumu. Sasa sioni tena haja ya kuwafichia mimi siri yao. Maana mimi nilitaka kuwasaidia, wao wamenifanya mimi kama adui. Niliamini watabadilika, lakini sioni dalili yoyote ya wao kubadilika. Na huku tulikofikia wanaweza wakafanya mengine makubwa zaidi. Ni bora tu nianike mabaya yao.
Lole, unaonaje tukaongee na babu na mkuu? Tuambie awaue watu wote humo ndani. Kisha hizi mali tuzichukue sisi.
Raji, hebu punguza tamaa ndugu yangu. Tena kumbuka hao watu wametusaidia. Japo hatuna ndugu nao, ila ametuchukua na kukaa na sisi. Na ametulea kama watoto wao kuwazaa. Hebu kuwa na fadhila ndugu yangu.
Walituchukua hivyo unajizima data. Umesahau walipokuja katika kituo cha watoto yatima walimchukua Laki na sio sisi. Sisi kuchukuliwa kwetu na tuliforce tu, tena kwa kuloga. Acha ujinga wewe. Tutaendelea kupelekeshwa mpaka lini? Hapa tunatakiwa tuwaue wote kisha tuzichukue sisi hizo mali. Kisha tunabaki na jilimbwasa tuna enjoy, na hizo mali. Hapa 45 haina ufagio.
Raji, wewe ni ndugu yangu na nimekusupport kwa kila kitu. Na sijawahi kupinga hata siku moja. Lakini kwenye hili utanisamehe ndugu yangu. Na hapa ndipo napoelewa kwa nini watu hawapendi wachawi. Kwani uchawi ni ujinga tu na kurudishana nyuma kimaendeleo. Na hakuna maendeleo yote unaweza kuyapata kupitia uchawi. Wewe angalia babu mpaka pale anazeeka, hakuna chochote alicho nacho. Labda tu kupata dhambi kwa kuharibia tu maisha yao. Lakini hana chochote cha maana. Na kwa hili Raji, huo ujinga ambao unataka kufanya, sitaruhusu utokee.
Au sio? Yanakutoka tu maneno yalopoka tu kama umekula usembe. Kwa hiyo unatangaza vita au sio? Baridi. Hiyo ndo kitu leo inapenda. Acha yenyewe afu tuone.
Mama, unatutisha. Umetuita tu ghafla alafu unatuambia una maongezi na sisi. Alafu ni muhimu. Kwani kuna nini?
Wanangu, kwanza naomba mnisamehe sana. Maana kuna jambo nimelikalia kimya muda mrefu sana. Na nilitakiwa niwaambie kuanzia mapema. Lakini niliamua kulipambania peke yangu, nikaamini kwamba nitaliweza. Ila kwa sehemu tulikofikia naona mwisho wake utakuwa mbaya. Hivyo ni bora tu niliweke wazi.
Mama, nenda moja kwa moja kwenye point. Hivyo unavyozidi kuzunguka ndio unazidi kutuchanganya.
Ni kuhusu hawa watoto Laji na Lole.
Lole na Laji wamefanya nini?
Wale watoto
Bibi, nakoma mara moja pembeni. Na mazungumzo na wewe. Ni muhimu sana.
Wewe unapata wapi huo mjasiri wa kumuita mtu mzima eti njoo pembeni tuongee? Alafu kama hicho kitu ni muhimu sana, kwa nini usiongee hapa wote tusikie?
Mume wangu, humu ndani kunaonekana kuna vitu vingi sana ambavyo mimi na wewe hatuvijui. Hivyo haihitaji sisi kuwa na haraka. Kama ni vitu vya kuvijua, mimi naamini tutavijua tu. Mwache aende. Mama, Nenda.
Ehe, nakusikiliza.
Bibi, Raja amepanga mpango mbaya sana. Nimejaribu kumzuia lakini hataki hata kunisikiliza. Na hivi ninavyoongea hayupo. Ameenda kuonana na bibi na babu ili aambie kuhusu mpango wake.
Ni mpango gani huo?
Raja amepanga kuwaua watu wote humu ndani, kisha tubaki wenyewe tulishi hizi mali. Na nimemkataza sana lakini amegoma. Na ninavyomjua Raji, akitaka lake huwa arudi nyuma. Ni lazima atalifanya. Na sijui babu na mkuu watamjibu vipi. Ila kwa mnavyojua babu anaweza kukubali. Hivyo nilikuwa naomba unisaidie kuzuia hili.
Hayo maji mnayokunywa mimi nishaoga kitambo. Na msijidanganye, labda mnaweza mkanizidi mimi akili. Nyinyi ni watoto wadogo sana kwangu, na hamwezi kunikamata kwenye mitego ya kitoto kama hii. Na ninajua mnayafanya haya kwa sababu nisiwaambie ukweli wazazi wenu, lakini mshachelewa. Lazima niwaambie.
Bibi, haya sio masiara. Anamaanisha kile ninachoongea. Na hata kama unataka niende kusema ukweli mbele ya wazazi wetu, mimi niko tayari. Na nitaambia kuwa sisi ni wachawi.
Una uhakika na hicho unachoongea?
Ndiyo bibi.
Sawa. Waambie wazazi wako maneno yote uliokuwa unaniambia mimi nje huko.
Baba na mama, kwanza niombe msamaha sana. Kwa sababu mlituchukua kwenye kituo cha watoto yatima mkitegemea tutakuwa watoto wazuri, lakini badala yake tumekuwa watoto watukutu na tusiosikia. Na kubwa zaidi, sisi ni wachawi.
Nini?
Ndiyo, mimi na Haji ni wachawi. Na huu uchawi tumefundishwa na babu yetu. Baba, kama unakumbuka kuna kipindi ulikuwa unaota unachapwa na kazee kafupi. Sasa yule ndo babu yetu. Na wala ilikuwa ni ndoto. Ni kweli alikuwa anakuchapa. Na alikuwa anafanya vile kwa sababu tulikuwa tunamshtakia ulikuwa unatutesa. Na alipokuja bibi, kwa kuwa ni mganga, aligundua sisi ni wachawi. Na alituambia kwamba anataka tusaidie ili tuache uchawi. Lakini tulimkatalia na kumuona kama adui yetu. Na tulimfanyia visa vingi sana. Lakini yeye bado aliendelea na nia yake kutusaidia. Na tulimshtakia kwa babu na mkuu wetu. Na akawa anakuja kwa baba na bibi. Ila mwisho tuligundua kwamba bibi hatuwezi kwa nguvu. Hivyo babu na mkuu walituambia kwamba tusimchokoze tena bibi kwa sababu hatumwezi. Ila Raji hakukubali. Na akapanga mpango kwamba tuwaue watu wote humu ndani, kisha sisi tubaki na hizi mali. Na hapa anavyoongea ameenda kwa babu na mkuu ili kuambia kuhusu mpango wake, ili aweze kumpa msaada kuukamilisha.
Mama, ina maana kipindi chote hiki tunaishi na wachawi humu ndani na usemi? Na umewezaje kukalia kimya hili jambo?
Sikusema kwa sababu niliona mwanangu anawapenda sana hawa watoto. Na kwa kuwa mimi nina uwezo wa kutoa watu uchawi, nikaona nitawabadilisha tu na watakuwa watoto wema. Na ndio maana niliamua kutunza hii siri.
Mke wangu, naomba uende chumbani kwao, kawatolee kila kilicho chao na watoke kwenye nyumba, sitaki tena kuwaona.
Mume wangu, lakini hawa ni watoto tu. Ni kweli kwamba wametukosea sana, lakini bado wana muda wa kubadilika.
Mke wangu, hivi umekisikia alichokiongea huyu? Amesema wana mpango wa kuua nyumba nzima. Kwa hiyo nataka tuache mpaka watuue, si ndio?
Mkwe, mimi nadhani kuwafukuza sio suluhisho. Kwa sababu wanaweza kuondoka na wakatuzuru vile vile. Na isitoshe hao bado watoto. Hivyo wana uwezo mkubwa wa kubadilika. Na kwa kuwa ameshaamua kubadilika, hivyo inabidi tumsamehe. Tujue jinsi gani tutamsaidia.
Sawa, huyu amekubali kuwa yupo tayari kubadilika. Je, vipi kuhusu mwingine ambaye hayupo hapo? Unajua na mpango gani huko alipo?
Atakaporudi tutaongea naye na kutokana na majibu yake tutajua hapo tunafanya nini.
Wewe vipi? Mbona unakuja peke yako? Mwenzio yuko wapi?
Mtoto mshamba yule. Kwanza nina wasiwasi, sio ndugu yangu. Mimi siwezi kuwa na ndugu boya boya kama yule.
Mbona unaongea maneno makali hivyo? Kwani kakufanya nini?
Yaani mimi nampa mipango ya maana, yeye anabwela mbwela. Tena kwa sababu za kitoto kabisa. Yaani yule ana roho nyepesi sana. Sijui kwa nini mmempa uchawi.
Hebu acha kuzunguka zunguka. Tuambie nini kimetokea?
Eti nimewambia tuje kuwaomba ili mtusaidie kuwaua watu wote mule ndani. Kisha mali zote zile tuzichukue sisi. Lakini jitu libishi kabisa. Eti linaogopa.
Hivyo una akili kweli? Ushaona hapo wachawi wanachukua mali. Ingekuwa hivyo, sisi tusingekuwa tunaishi maisha haya. Tungekuwa matajiri tena wakubwa sana.
Sasa kama hatuwezi kuchukua mali, ni ipi sasa faida ya uchawi?
Nilikuwa ni nguvu zaidi ya binadamu wa kawaida.
Alafu hizo nguvu zinatusaidia nini sisi? Kuwaroga watu, kuwarudisha nyuma kimaendeleo, kuanga. Sasa ndo tunapata nini sasa? Hii si sawa na kujitekenya mwenyewe alafu unacheka mwenyewe. Sasa kuanzia leo sitaki tena uchawi na nguvu zenu za ujinga. Bora niwe mtu wa kawaida kuliko kuwa na nguvu ambazo hazinisaidii chochote.
Legi! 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 Achana naye, hasira tu hizo.
Raji, tumeshafahamu kila kitu kuhusu nyinyi. Lola ametuelezea kila kitu. Hivyo sasa tunafahamu vyote mlivyokuwa mnafanya kwa siri. Ila yeye mwenzio amekubali kubadilika na yuko tayari kuachana na uchawi. Hivyo tumeamua kumsamehe kwa sababu kaamua kubadilika. Sasa vipi kuhusu wewe? Upo tayari kubadilika au unataka uendelee na hizo tabia zenu za kichawi?
Nipo tayari kubadilika.
Na vipi kuhusu huo mpango wako wa kutua nyumba nzima? Na tutakuamini vipi? Maana umetoka umeenda kuongea na babu yako na hatujui kwa mlipofika kwa babu yako mmeongea nini au mmekubaliana nini. Tutawezaje kukuamini kama uko tayari kubadilika?
Babu na mkuu wamekataa na wamesema wachawi hawaruhusiwi kuchukua mali. Na hiyo ndio sababu ya kufanya mimi nimeacha uchawi. Kwa sababu nimegundua ni nguvu ambazo hazina faida yoyote. Kwa sababu kama siwezi kupata mali kupitia hizi nguvu, na siwezi hata kupata heshima kupitia hizi nguvu, na siwezi hata kupata maisha mazuri kupitia hizi nguvu, na hata shuleni siwezi kufaulu kupitia hizi nguvu. Sasa hizi nguvu zina maana gani kuwa nazo? Maana sioni kazi yoyote ya msingi kufanyia zaidi ya kujitesa usiku wa tulale bila faida yoyote. Hivyo nimeamua niachane nalo na sitaki kabisa kusikia kuhusu uchawi. Kwa hiyo naomba mnisamehe sana, na naahidi nitakuwa mtoto mwema na mtiifu kwenu, na sitofanya ukaidi wowote, na nipo tayari kutolewa uchawi hata sasa hivi.
Sasa hapo mmeshatoka uchawi, hamna tena zile nguvu, ila inabidi mwaite wale wakuu wenu na wao waje tuwatoe uchawi, maana la sivyo tutakuwa hakuna chochote tulichokuwa tumekifanya. Lazima watawashawishi mrudie uchawi, maana hapa ni kama tumekata mti, mzizi bado hata hatujaung'oa. Hivyo inabidi tung'oe na mzizi kabisa. Hivyo na wao lazima tuwatoe uchawi ili nyinyi muwe salama.
Kuna nini? Mbona mmetuita?
Kuna kitu kizuri sana tumeandalia.
Kitu kizuri? Ni kitu gani mlichotuandalia? Na wakati wote mmetugeuka na kuona uchawi hauna maana. Hapo sasa mnatuita kuna kitu kizuri mmetuandalia? Au mmetumwa nyinyi?
Hapana mkuu, Hakuna yoyote yule aliyetutuma, ila tu tumejitafakari, tumegundua tumewakosea sana, hivyo tumeona ni bora tuwaite tuombe msamaha.
Ah, hapo sawa.
Hapana, huu ni mtego, tuondoke.
Hapo nishawatoa uchawi, hamna tena uchawi, na mkirudia tena kugusa uchawi mtaishia pabaya. Yaani lazima mfe.